Endapo wewe ni mama mjamzito na unaharisha katika kipindi chako cha ujauzito, inawezekana ni miezi mitatu ya mwanzoni, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni, somo hili linakuhusu. Leo nitafundisha kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea mjamzito kuharisha, lakini pia hatua zipi uweze kuchukua, lakini pia uhakikishe kwamba unafanya nini ili uweze kuondokana na kuharisha katika kipindi chako cha ujauzito. Karibu kwenye somo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza kushare na wenzako kuhusiana na masomo ya mama mjamzito. Kwanza nataka nielezee maana ya kuharisha maana yake nini, kwa sababu sio mara zote mtu anapopata choo kilaini au choo cha majimaji anaharisha. Kwa kawaida tunasema kwamba maana ya kuharisha katika kipindi cha ujauzito, yule mtu ambaye anapata choo chenye majimaji au anaharisha, inawezekana ni mara tatu kwa siku au zaidi ya mara tatu kwenda juu. Kwa hiyo endapo umeharisha labda mara moja ukapata choo kilaini, hiyo haina shida. Inawezekana kwamba kulikuwa na mabadiliko fulani ambayo yametokea, kawa ni kitu cha kawaida, labda kuna kitu umekula ambacho kimepelekea shida na ukapata changamoto. Lakini sasa kwa yule ambaye anaharisha au anapata choo chenye maji maji, choo kingi zaidi ya mara tatu au kuanzia mara tatu kwenda juu ndani ya masaa 24 au ndani ya siku moja, hiyo ndio inaitwa ugonjwa wa kuhara. Kwa hiyo mtu huyu anaharisha katika kipindi chake cha ujauzito. Sababu kubwa ambayo inapelekea mama mjamzito kuharisha katika kipindi chake cha ujauzito, sababu ya kwanza kabisa ni mabadiliko ya homoni. Kuna homoni ambayo inaitwa prostaglandins au kuna homoni nyingine inaitwa oxytocin hormone. Hizi huwa zinaongezeka katika kipindi cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Kwa wale ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza, unaweza kukuta mama tayari ameanza kuonyesha zile dalili za kuharisha. Hii ni kutokana tu na ongezeko la homoni ambalo huwa ongezeko hili la homoni huwa linapelekea uterus iweze contract, lakini wakati mwingine inaweza kaathiri mfumo wa chakula na mwisho wa siku mtu akawa anaharisha. Kwa hiyo unaweza kukuta mwezi mmoja kabla ya kujifungua au wiki mbili kabla ya kujifungua, mama mjamzito anaharisha, anapata choo kilaini mara kwa mara katika kipindi chake cha ujauzito. Kuna baadhi ya kina dada ambao inawezekana si mjamzito, lakini anapoelekea hedhi, kutokana na ongezeko au mabadiliko yale ya homoni, anaweza kawa pia anaharisha katika kipindi chake au katika maisha yake. Anapotaka tu kuelekea hedhi, anaanza kuona dalili za kuharisha. Zipo dalili nyingi sana, lakini anaweza kaona dalili za kuharisha katika kipindi cha maisha yake. Lakini kwa mama mjamzito hali hii inaweza katokea miezi mitatu ya mwanzoni, japo hakuna uhusiano mkubwa sana wa homoni, kwa sababu homoni zinapoongezeka, kwa mfano progesterone, huwa zinapelekea choo kinakuwa kigumu na sio choo kinakuwa kilaini. Lakini kuna baadhi ya mama wajawazito pia huwa wanaweza kupata hali hii ya kuharisha kwenye miezi mitatu ya katikati kwa sababu ya maongezeko ya homoni. Zaidi huwa inatokea miezi mitatu ya mwishoni na huwa inaweza kaashiria dalili fulani za uchungu au maandalizi ya kuelekea uchungu. Sababu nyingine ni stress au msongo wa mawazo au uoga kwa mama mjamzito, hususan kwa wale wanaopata mimba kwa mara ya kwanza. Na hali hiyo inatokea miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Mtu anaweza kuwa ni mwoga, anakuwa na stress na mwisho wa siku anapata hali ya kuharisha katika kipindi cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Inaweza katokea hata miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni kwa wale ambao wanakuwa na hasira kali sana au wanakuwa na mood swing na mwisho wa siku akapata muharo au akawa anaharisha. Sababu ya tatu inawezekana ni matumizi ya madawa. Kuna baadhi ya kina dada au akina mama wajawazito anapokuwa katika ujauzito, inawezekana miezi mitatu ya mwanzoni akapata ile hali ya kiungulia. Anapopata ile hali ya kiungulia, kuna dawa anazitumia, kwa mfano hizi antiacid kwa ajili ya kupunguza ile hali ya kiungulia au maumivu sehemu ya juu ya tumbo. Anapotumia dawa hizi mara nyingi huwa zinapelekea mwisho wa siku akapata choo kilaini au akawa anaharisha katika kipindi chake cha ujauzito. Kwa hiyo kama wewe ni mtumiaji wa hizi dawa, ni vizuri kuweza kuachana nazo, kwa sababu huwa wakati mwingine athari zake huwa zinapelekea mtu akawa anaharisha katika kipindi chake cha ujauzito. Kuna matumizi ya baadhi ya dawa nyingine, kwa mfano antibiotic fulani, unakuta mama mjamzito anazitumia na mwisho wa siku anakuwa na hali ya kuharisha mara kwa mara katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia sababu nyingine ni magonjwa. Unaweza kuwa na magonjwa ambayo tunasema kwamba homa za matumbo ambayo au homa za tumbo ambayo tunaita kwamba ni gastroenteritis. Kunawezekana kuna bakteria wameingia, inawezekana kuna vijidudu ambao wameingia, labda ulikula chakula kichafu, ulikula matunda bila kuosha vizuri, ulikunywa maji machafu. Lakini pia wakati mwingine inawezekana ulikula kiporo. Kuna somo ambalo nilizungumzia kuhusiana na kiporo kihifadhiwe vipi. Kama ukupata video hiyo unaweza ukaclick suggestion hapo juu na ukaisikiliza. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekula kiporo labda kilikuwa ni kimeambukizwa na wadudu, mdudu mbaya sana anaitwa Listeria monocytogenes ambaye anaweza kapelekea listeriosis katika kipindi cha ujauzito. Wakati mwingine unaweza kuwa unapata maambukizi ya bakteria ambao wanasababisha typhoid, salmonella, lakini pia unaweza kuwa unapata bakteria kwa mfano kama Shigella, na bakteria wengi tu ambao kwa mfano E.
coli na mwisho wa siku wakasababisha homa ya tumbo na mtu kawa unaharisha. Vile vile unaweza kupata food poisoning kama nilivyosema mara kwanza, kwa wale ambao hawahifadhi vyakula vizuri, au wakati mwingine unaweza kuwa ulikuwa unakula tunda haukuliosha vizuri, mwisho wa siku unapata changamoto kama hizo, unaingiza bakteria mwilini na mwisho wa siku unakuwa unaharisha. Unapopata changamoto hii ya kuharisha mara kwa mara, unapata maumivu ya tumbo, au wakati mwingine unachemka, tumbo linauma, unaharisha sana, unaharisha damu, unatakiwa kuwahi hospitali. Hata kama uharishi damu, lakini unaharisha na tumbo linauma na si kawaida na imekuwa ghafla na ni mara nyingi, labda muda mfupi tokea umekula, labda ndani ya masaa 3 au masaa 2, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kupimwa choo, aandikiwe dawa na pia ukafanyiwe uchunguzi zaidi na zaidi. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea ni maambukizi ya virusi. Kuna baadhi ya virusi ambavyo vinapelekea changamoto katika mfumo wa chakula. Kuna baadhi ya virusi, kwa mfano rotavirus, wao huwa wanasababisha maambukizi kwa mtoto mdogo. Watoto wadogo wadogo wao huwa wanapata maambukizi ya rotavirus. Lakini kwa mtu mzima inawezekana ni mtu tu wa kawaida, sio mjamzito, anaweza kupata maambukizi ya virusi, kwa mfano norovirus, na mwisho wa siku akawa na ile hali ya kuharisha mara kwa mara katika kipindi chake cha ujauzito. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wao wanakuwa na lactose intolerance au wana food intolerance. Kuna baadhi ya vyakula akila anapata shida. Kwa mfano kuna wale ambao wanaotumia dairy product, kwa mfano product ambazo zinatokana na maziwa, labda mtindi, labda product yoyote ambayo inatokana na maziwa, kuna baadhi wanakuwa na lactose intolerance, ambayo anapopata lactose intolerance maana yake anapokula chakula hichi mwisho wa siku hakimeng'enywi vizuri, kina labda wakati mwingine kinaweza kusababisha baadhi ya bakteria wakazaliana mfumo wa chakula, na mwisho wa siku mama huyu akawa na hali ya kuharisha katika kipindi chake cha ujauzito. Endapo unatumia chakula fulani ukikitumia, labda kwa mfano kuna wale ambao wanakula vyakula ambavyo vinawaletea shida, anakuwa na allergy nacho, hautakiwi uweze kutumia. Unapotumia unaweza kuwa unaharisha zaidi katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia kuna wale ambao wanatumia vyakula ambavyo wanaharisha kutokana na matumizi ya vyakula ambavyo vina sukari nyingi. Kuna wale wanakunywa juisi za embe, kuna watu wanakunywa soda ambazo zina sukari nyingi, na mwisho wa siku zinapelekea mtu akawa anaharisha. Au wakati mwingine inawezekana homoni zimebadilika, miezi mitatu ya mwishoni ukawa na hali fulani ya kuharisha, lakini unapotumia zaidi vyakula ambavyo vina sukari nyingi, kwa mfano juisi ya embe, kwa mfano soda zenye sukari, kwa mfano baadhi ya vyakula ambavyo vina Caffeine, mwisho wa siku mama mjamzito unakuwa unaharisha zaidi katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo sababu ambayo inapelekea kuharisha ziko nyingi sana katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna baadhi wao huwa na kitu kimoja kinaitwa Irritable Bowel Syndrome, au kuna baadhi wengine wanakuwa na Inflammatory Bowel Disease ambazo ni very rare kwa huku kwetu nchi zetu za Afrika kwa sababu ya lifestyle ambayo tunaishi. Lakini wenzetu wazungu wanaweza kupata changamoto kama hizi na mwisho wa siku wakawa wanapata hizi changamoto za maumivu ya tumbo na kuharisha mara kwa mara katika kipindi chao cha ujauzito. Endapo wewe ni mama mjamzito unaharisha kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuzielezea na una dalili fulani ambazo zinaonekana. Kwa mfano, dalili ya kwanza, kuongezeka kwa kiu. Una kiu nyingi sana, unapenda kunywa maji, kiu iko juu imeongezeka. Lakini pia una dalili za ukavu wa mwili. Kwa mfano, kwenye hizi lips unakuta ni mkavu sana, macho yamelegea, au wakati mwingine unapoenda kukojoa unatoka mkojo mchache sana na mkojo unatoka una rangi ya chai, yani una rangi ya chai au rangi ya Coca-Cola. Maana yake unaonyesha kwamba mwili wako umekuwa na ukavu. Au wakati mwingine unawezekana unapata homa, wakati mwingine unapata kizunguzungu, unaonekana umechoka sana katika kipindi chako cha ujauzito. Ni vema kuwahi hospitali kwa sababu dalili hizi zinaonyesha kwamba wewe una dehydration, kwa maana kwamba maji yako yamepungua mwilini. Kwa hiyo tunaogopa sana ugonjwa huu wa kuhara au kuharisha katika kipindi cha ujauzito kwa sababu unaweza kupeleka upungufu wa maji ambao tunasema kwamba ni dehydration. Unapopoteza maji mengi unakuwa na upungufu wa maji, na tunajua kwamba maji ni uhai mwilini. Asilimia kubwa sana ya mwili ni maji. Kwa hiyo unapopunguza maji mengi ni hatari sana kwa afya yako wewe mama mjamzito, lakini pia kwa mtoto aliyeko tumboni kwako. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya endapo kwamba umeona hali hizi za kuharisha. Cha kwanza kabisa unabidi uepuke vitu ambavyo vinapelekea wewe kuharisha. Cha kwanza kabisa hakikisha kwamba vyakula vyako, matunda unayaosha kwa maji safi na salama. Maji ya kunywa unakunywa maji safi na salama. Lakini pia hakikisha unazingatia usafi katika kila point unapoenda kwenye maisha yako. Umetoka chooni, umetoka uani, umetoka kuosha vyombo, umetoka kula au umemaliza kula au ndo unaanza kula, hakikisha kwamba umenawa mikono yako iko safi na salama, umepewa matunda, usile tu bila kuosha. Ukila tu bila kuosha unaweza kupata food poison au ukapata maambukizi ya bakteria na akaleta shida. Lakini pia kuna endapo kama umeshaanza kuharisha, epuka vyakula ambavyo vina sukari nyingi, kwa mfano juisi ya embe, soda, vyakula ambavyo vina Caffeine, na baadhi ya vyakula. Badala yake ni vyema kuweza kutumia, unaweza kutumia juisi labda ya ndizi, Ukapata labda juisi ya mchele, lakini pia ukatumia ORS ambazo huwa wanapewa watoto wadogo, unachanganya kwenye lita moja na unatumia ndani ya masaa 24. Lakini pia unaweza kama umekosa ORS, unaweza ukachukua maji ukayachanganya na chumvi ukayanywa. Hali hii inaweza ikapelekea kupunguza kuweza kuharisha katika kipindi chako cha ujauzito. Endapo sasa kama unaharisha, kwa mfano unaharisha damu, unachemka, tumbo linauma sana, ni vema kukimbia hospitali. Hata kama umeanza kuona zile dalili za mwanzoni ambazo nimezielezea kwamba labda ukavu wa mwili, mwisho wa siku labda unaona kabisa unapata kizunguzungu na unachoka, ni vyema kwenda hospitali mapema, utafanyiwa vipimo, lakini pia utaongezewa maji kwa kupitia mishipa ya damu, lakini pia na kupewa matibabu stahiki kuliko kuendelea kukaa nyumbani na kuendelea kupoteza muda ambao inaweza kukuletea shida katika kipindi chako cha ujauzito. Kama kuna sehemu hujanielewa au kuna vitu nimeviruka, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na dalili za uchungu za mwanzoni ambazo nimeweza kuzielezea kwenye baadhi ya video zangu. Unaweza ukaklik suggestion hapa juu na ukasikiza video hiyo. Lakini kuna wengine wanapenda kujua faida za ubuyu ni nini. Nimeelezea kwenye video hii hapa, utajua faida za ubuyu katika kipindi chako cha ujauzito au kwa mama mjamzito. Karibu sana.